Heyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika YouTube channel yako ambayo inakuletea matukio, elimu na burudani mbalimbali ambazo huwa zinajiri duniani kwa ujumla. Hii si kwa Tanzania wala Afrika Mashariki peke yake, bali ni ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Anyway, sasa ile show ya Harmonize ama performance alizozifanya Harmonize nchini Marekani zimemgusa Mama Samia Suluhu Hassan. Ujumbe ambao ameambiwa Harmonize ni jambo ambalo limezua mjadala mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia wengi wametoa appreciation kubwa sana kwa Harmonize. Simu aliyoinyanyua Harmonize na maandishi aliyoyafanya kuandika katika ukurasa wake wa Instagram ndiyo aliyowafanya watu kujua ukubwa wa Harmonize na heshima alionayo duniani. Ni heshima gani na ni ukubwa gani huu alionao duniani Harmonize? Ungana nami katika hii video fupi nikikujuza kila jambo, kila kitu ambacho kinahusiana na ukubwa huo. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, muda bado upo, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa miongoni mwa wale watu ambao huwa wanapata video zetu mwanzoni na mapema kabisa punde tu zinapoachiwa hewani. Kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, Harmonize ni miongoni mwa wasanii kutoka Afrika ya Mashariki ambao tayari majina yao yashakuwa viral na yameenda mbali sana, hususan katika anga za kidunia. Na hapo tunapozungumzia entertainers, tunapozungumzia watu ambao ni waburudishaji kwenye upande wa muziki, basi Harmonize hatuwezi tukamwacha kwa Afrika Mashariki. Ni miongoni mwa watu ambao saizi wanatizamwa kwa jicho la tofauti sana Afrika. Mwanzoni alianza akiwa under WCB, hilo wengi wanalifahamu. Lakini cha ajabu saizi WCB ndio waliokuwa wasimu wake wakubwa sana. Tangu amejitoa huko amesimama mwenyewe na Konde Gang imemfanya kuwa mtu mkubwa sana, kupewa appreciation na baadhi ya maraisi ikiwemo Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli ambaye alitamka wazi ni namna gani anamkubali na anamuappreciate. Lakini pia yeye mwenyewe juzi kati tu hapa alitembelea kaburi lake kama kuonyesha kujali na appreciation kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Sasa mara baada ya kuondoka Magufuli, bado hata Mama Samia Suluhu Hassan amejaribu kuappreciate vijana wengi sana ambao huwa wanafanya muziki na kujituma kama ilivyo kawaida. Sasa Harmonize aliondoka nchini Tanzania wiki mbili zilizopita tayari kwa ajili ya kwenda kufanya tour yake huko nchini Marekani, nchi ya Canada na mataifa mengine ikiwemo Sweden na Sierra Leone. Sasa alishaanza show yake Marekani na amefanya katika maeneo tofauti tofauti ya Marekani. Ameshafanya show tatu mpaka sasa, huku show ambayo aliifanya huko in Phoenix ikiwa ni show yake kubwa sana in Arizona. Ni show ambayo ilimtengenezea heshima kubwa, tuzo za kutosha, kwa sababu alituzwa pesa nyingi sana, kitu ambacho kilienda kuwaamsha zaidi wale haters. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo mapema ameamua kutusanua kuhusu kuzuiliwa ama kukatishwa kwa show yake ambayo alitakiwa aifanye katika nchi mbili ikiwemo Sweden na Canada. Ameweka schedule ya list ama ya ratiba nzima ya show yake ambayo alitakiwa kuifanya. Amesema Harmonize USA Tour 2021, kwamba ni Harmonize United States of America Tour, tour ambayo alitakiwa kuifanya Marekani ndani ya mwaka 2021. Amesema Septemba 23 atakuwa Las Vegas. Hii ni katika jiji la Las Vegas huko nchini Marekani. Wakati Oktoba 1, yani tarehe 1 mwezi wa 10, atakuwa New York City, mji mkubwa wa kibiashara duniani, na huu ndio mji mkuu wa biashara huko nchini Marekani pia. Lakini tarehe 9 mwezi wa 10, yani Oktoba 9, atakuwa Los Angeles. Pia ni miongoni mwa miji mikubwa duniani na yenye starehe kubwa sana. Huu ni Los Angeles, ataperform tarehe 9 mwezi wa 10, huku tarehe 15 mwezi wa 10 atakuwa Idaho, na tarehe 22 atakuwa katika jiji linalopendeza pia lenye matajiri wengi tu. Tarehe 22 mwezi wa 10 atakuwa Minnesota, huku tarehe 23 atarudi tena New York, eneo linaitwa Syracuse in New York, na akasema more dates to be announced. Sasa posti hiyo ama posta hiyo akaunganisha na caption ambayo ameandika hivi: "Blood people in Canada and Sweden, so sorry to tell you that I'm not going to make it for our current schedule date." Hapa akimaanisha kwamba watu wangu wa damu kutoka Canada na Sweden, nasema samani sana kuambieni kwamba sitoweza kufanya onyesho ama performance kwa ile ratiba ambayo tulikuwa tumeipanga. Anasema due to the COVID-19 restrictions, so I will update all my beautiful loyal fans as soon as possible on the new tour dates to everybody who got the ticket ready. Trust me, I'll be there in God's plan. Anasema hivyo basi nimeshindwa kufanya kwa ratiba ambayo tulikuwa tumeiandaa kutokana na vipingamizi vya COVID-19, yani vya hiki kirusi cha corona. Hivyo basi nitawapa taarifa kwa wafuasi wangu wote wa dhati mapema iwezekanavyo katika tour mpya ambayo tutaitangaza na kwa tarehe mpya ya tour ambayo tutaitangaza kwa kila mmoja ambaye tayari alishajipatia tiketi yake, na niaminini mimi nitakuwa hapo katika mipango ya Mungu inshallah. So yes, promoters in USA, it's now time. Akasema Mungu akipenda, hivyo ndio kwa mapromota wote ndani ya Marekani, muda ni sasa. Let's fill up the available dates, check with my guy DJ Storm 6. Anasema twende tukaujaze katika tarehe husika zilizotajwa hapo. Mtizame ama wasiliana na mtu wangu anaitwa DJ Storm 6. So let's go Las Vegas in 29 of this month, yani akimaanisha tarehe 24 of this month, akimaanisha tarehe 24 ya mwezi huu. New York 1st of October, tarehe 1 Oktoba. Las Vegas 9th of October. Boise Idaho, kaweka tarehe zote ambazo nilisha kujulisha hapo awali. Lakini pia Harmonize kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram, kumbuka tarehe 24 alisema ni siku ambayo ni maalum kwa ajili ya Killy. Sasa aliweka documentary fupi ambayo inaonyesha historia ya I mean ya Cheed. Aliweka documentary fupi ambayo inaonyesha maisha ya Cheed, historia yake alikotoka mpaka hapo alipo sasa. Anasema trust me, the most talented guy, he is on the way, akimaanisha kwamba niaminini mimi, kijana mwenye kipaji kikubwa yuko njiani. Let's do this brother, official Cheed, it's your time now. Konde Gang for you, please follow the king ili uwe wa kwanza kupata exclusive pure music. Subscribe on his YouTube channel, link on his bio. Akimaanisha kwamba tafadhali tumfollow Cheed, kijana ambaye ana kipaji kikubwa sana, ili uwe wa kwanza kupata updates zote na video ambazo atakuwa anazipandisha. Speaking of Cheed, of course, alichokizungumza Harmonize si cha kubahatisha. Ni miongoni mwa vijana ambao wana kipaji kikubwa sana, ni miongoni mwa vijana ambao wana nafasi kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Jina lake bado lipo na kiti chake bado kiko pale pale. Hivyo ujio wake katika muziki wa Bongo Flava kwa sasa, alisainiwa Konde Gang akitokea Kings Music muda mrefu kidogo, lakini palikuwa kimya mara baada ya kusainiwa, huku watu wengi wakijiuliza nini kinaendelea, mbona hakuna chochote ambacho tunaona kikiwa na progress yoyote. Sasa ameamua kutusanua kwamba tarehe 24 rasmi anakuja kutambulisha uwepo wake, huku manager yake alitutonya kwamba, ama manager wa Konde Gang alitutonya kwamba Cheed muda wote ambao alikuwa kimya alikuwa akiandaa album. So ana album tayari ambayo imeshakamilika, kwa tutarajie jambo lolote hiyo tarehe 24, huku akisema tarehe 24 tunaweza tukapokea album kutoka kwa Cheed, EP au akaachia single track, jambo ambalo wengi wanalisubiri kwa hamu sana. On the same time, siku hiyo hiyo tarehe 24, Mac Voice pia anatarajia kutambulishwa rasmi huku Next Level Music NLM, ambao hii ni ya Rayvanny. Ijue wazi kabisa kwamba saizi competition kubwa ambayo inaenda kutengenezwa ni ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Of course ni watu ambao wana compete kwa kiwango kikubwa sana, japo upande wa Konde Gang wao wanasema hawahitaji kupambanishwa na Mac Voice, wanahitaji kupambana na Rayvanny. Rayvanny pia sometimes wanasema hatuwezi kupambana naye, tunahitaji kupambana na Diamond Platnumz. Sijui we ndugu mpenzi mtazamaji unaonaje hizi kauli, kama ni sahihi kwa watu wa Konde Gang kujifananisha na Harmonize ambaye ni mzazi katika music wa I mean kujifananisha na Diamond Platnumz ambaye amemtengeneza Harmonize. Drop comments yako hapo nasi tutajibu kila comment ambayo utaiachia. Usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini huku nikikukumbusha kwamba Hatua TV with you everywhere.